Wapo vijana wengi wako huko nje wanalalamika sana, hatuna ajira, hatujui cha kufanya. Na vijana wengi kwa sababu hawana ajira na hawajui cha kufanya, wamejiingiza kwenye mambo ya ovyo, wamejiingiza kwenye mambo ya ovyo mengi yasiyostahili, nidhamu za ovyo, wizi, ujambazi, kujihusisha na mambo mengine yasiyostahili. Lakini nyinyi mmetimiza wajibu wenu, kwa sababu yale ambayo wenzenu wanalalamika kwamba hatuna ajira, nyinyi tayari mmeshakuwa wabobevu kwenye baadhi ya nyanja ambazo mmezisoma. Hongereni sana, kwa sababu huko nje kazi ziko nyingi, kazi za kufanya ziko nyingi. Wahitimu, mnanielewa ninachozungumza? Kazi za kufanya huko nje ziko nyingi. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikitoa pesa nyingi nyingi mno kwa ajili ya maendeleo, na fedha nyingi zinakuja kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya mitaa. Na sisi kama serikali tutaendelea kuwahamasisha wananchi, kwa sababu lengo la serikali watu wengi wapate hii elimu ya kati. Unajua hii elimu ya kati, hawa wanaopata elimu ya kati kimsingi ndio wanaokwenda kwenye production area, au vinatatua tatizo la ajira.
Kwa majina naitwa Abia Mpangile, mkurugenzi wa chuo cha Mpechi Vocation Training Center and Njombe Driving School, alimaarufu tunasema Manamba VTC. Leo tulikuwa na tukio la mahafali ya kuwaaga wale wanafunzi wetu waliokaa hapa chuoni miaka 2. Leo ndio mahafali yao, na tunasema ni mahafali ya 20 tangu chuo kimeanza. Leo tulikuwa na kozi ya ufundi magari, ufundi wa umeme wa majumbani na viwandani, ufundi wa umeme wa magari, na tulikuwa na wale mafundi wa mabomba. Lakini tuna kozi ya uandishi wa habari na utangazaji, tuna kozi ya usimamizi wa hoteli na utalii, tuna udereva wa magari makubwa na madogo, tuna ualimu wa watoto wadogo na ushonaji pamoja na useremala. Hawa wote walikuwa wanahitimu, wamekaa hapa miaka 2. Utendaji wao wa kazi wanazopewa tunafuatilia. Sisi tuna kawaida ya kufanya assessment ya wanafunzi waliotoka hapa. Tukitambua kwamba ameajiriwa mahali fulani, tuna baadhi ya walimu tunawaagiza, wanaenda wanakaa na kijana, wanamuelekeza namna ya kwenda pale. Kwa hiyo vijana wetu tunapata sifa, utakuta hata huko waliko, hata madereva tunapewa sifa kwamba wanaendesha vizuri, hata mafundi wakipewa kazi huko mitaani wanafanya vizuri. Tumekuwa tukipokea barua za watu wanasema hongereni, na tumepokea baadhi ya wanafunzi kutoka kwa wanafunzi ambao sasa walishasoma kwetu, wameshaenda huko, wameoa, wana watoto wao, wametuletea watoto wao kwamba chuo nilichosoma mimi kiko vizuri sana. Kuna watoto wengi sana ambao wameletwa na wazazi wao pia. Tunawakaribisha, nafasi bado zipo. Wale wa dereva wa awali tunaita basic driving. Kama anatoka Mji Mwema, tumempa fursa asome Mji Mwema hapa Mlima wa Manamba. Lakini akitoka mjini basi achague yeye, anaweza kuingia pale Sabasaba, bado tunatoa huduma vizuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha madereva wale wote wanaopenda kuwa madereva wafike wasome, tunawapokea.
Kwenye chuo hiki nitachangia viti au vitabu 10 vya somo la sayansi ya uhandisi. Naomba mkurugenzi, najua nimeviagiza kutoka Dar es Salaam, tutakuwa kwenye gari, nikifika hata kama ni leo nitamkabidhi viko 10. Vitabu hivyo vitafaa sana kwa wanafunzi wa ngazi ya kwanza na ngazi ya pili wanapofanya marejeo. Wamefundishwa na walimu, lakini unaweza kufanya marejeo kwenye mada ambazo umeshajifunza kwa level 1 na level 2. Kwa hiyo unaona ni cha msingi sana, lakini tutaendelea kutatua taratibu changamoto zingine